Cha madaktari na wataalamu wa meno nchini KMPDU sasa kinaitaka serikali kuheshimu agizo la mahakama lililotolewa siku ya Alhamisi na kukomesha mipango yote ya kuanzisha kituo cha karantini cha ugonjwa wa Ebola kwa raia wa Marekani katika kituo cha jeshi la wanaanga cha Laikipia. Hata hivyo, jinsi mwanahabari wetu Giverson Maina anavyotuarifu ni kwamba katibu wa afya ya umma amesema kuwa Kenya imeanzisha vituo vyake vya karantini, akiongeza kusema kuwa mtu yeyote atakayeshukiwa kuwa na ugonjwa huo atapelekwa kwenye hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
Huku nchi zikikusanya rasilimali za kuepusha kuenea kwa virusi hatari vya ugonjwa wa Ebola kutoka DRC na Uganda, katibu wa afya ya umma Mary Muthoni amesema kuwa Kenya itachukua hatua kabambe zikiwemo kuimarisha uchunguzi kwenye vituo vikuu vya kuingia humo nchini.
Before they board the plane, they are screened, and when they land in our country, they are also screened.
Akizungumza alipozuru uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, Muthoni alisema kuwa wasafiri wote wanaoingia humo nchini watahitaji kujaza fomu za mtandaoni kuthibitisha hali zao za kiafya.
If we find that somebody is unwell on board an aircraft, we are notified by the aircraft. Once the port health officers are notified, they come and pick the passenger from after disembarking from the aircraft.
Hata hivyo, hatua hizo hazionekani kuwaridhisha wadau, huku chama cha madaktari na wataalamu wa meno humo nchini KMPDU kikisema kuwa Kenya haina mfumo thabiti wa kiafya wa kudhibiti virusi vya Ebola.
And the best way we insist that any outbreak is contained is to ensure that the epicenter, where it is starting from, like in Congo, there has to be a strong management there. So the government of Kenya, the government of the regional government must be able to support Congo, because the lives that are being lost there are lives of people. And there's no way you will say that you will isolate Americans there while the spread is still continuing everywhere.
Kadhalika walishinikiza wazi na kutotegemea serikali ya Marekani kupata habari.
That this order asks for the government to be transparent and to give the details of this particular agreement. Why? Because it is only through transparency that we will know to what extent every Kenyan is protected.
Matamshi hayo yalikaririwa na kiongozi wa chama cha People's Liberation Martha Karua, aliyekuwa mbunge wa kaunti ya Kirinyaga Wangui Ngirici, mbunge wa kaunti ya Makueni Susan Kiamba na seneta wa Makueni Daniel Maanzo.
How dare them entertain the idea that they can bring Ebola affected people to Kenya to protect America but endanger the Kenyan population?
We did not onboard anything about quarantining people from other countries in our country so that we can endanger our own medics, endanger our own people.
Serikali iko na mashamba ya kutosha kwa boda za Kenya. Wenda huko ndio mtu sasa, kama alikuwa mgeni hapa Kenya akitibiwa anaenda akienda kwao. Lakini hapana safirisha disease all the way from the border to the middle of the country.
It's a no, no, no. Because we don't have the capacity for the biosecurity that Corona would actually have for this country.
Giverson Maina, Dira ya Magwiji.